Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika Mwelekezi TV. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Karibu katika msururu wa uchambuzi wa novela Wema Hauozi, novela ama tamthilia ya gredi ya nane, novela ambayo imeandikwa na gwiji Galacha Timothy M. Arege. Karibu tuangazie sehemu ya kwanza, onyesho la tatu. Tutaangazia kwamba ni usiku wa manane. Mishi ameketi alipokuwa ameketi katika onyesho la pili, mlango unabishwa. Mishi anaonyesha uoga mkubwa sana. Tunagundua kwamba Mambula anaingia. Mishi anasema kwamba ametishwa karibu roho itoke. Sasa unaposoma katika ukurasa wa 15 anasema si wewe uliyeniambia kuwa siwezi kukutisha. Sasa ona jambo dogo limekutoa kamasi jembamba. Ni Mambula anasema hivyo, lakini Mishi anamwambia umenishtua sana sana sana. Ni jambo ambalo inaonekana kwamba Mishi huyu hakuwa ametaraji kwamba Mambula atafika usiku wa manane. Kwa hivyo akawa anagonga mlango na tunamwona Mishi ameshtuka sana. Anasema tangia wakati huo roho yake kidogo ina matatizo, kwa hivyo roho yake ni kama imtoke ama ameshtuka sana. Lakini Mambula anasema kwamba amekuwa kikao cha wazee baada ya kufukuzwa nyumbani na Mishi. Anajitetea akisema kwamba amechelewa kwa sababu amekuwa katika kikao cha wazee. Hii ni baada ya kufukuzwa nyumbani na Mishi kulingana na maelezo yake. Anasema kumbuka, ndivyo wewe ndio ulinifukuza nyumbani alasili, nimekwenda kwa wazee wenzangu kujipumbaza, walau kuona kama siku itapita bila jambo baya kunitokea, lakini wapi, umeniandama kama kivuli. Sasa ni Mambula anamwambia huyu mke wake ambaye ni Mishi kwamba mimi naenda kukaa kwa wazee wangu kwa sababu wewe umenifukuza nyumbani. Mishi anaonekana ama analalamika kwamba hela zote zinakwenda katika shughuli za ulevi. Kumbuka kuna sehemu ya kwanza tuliona kwamba anapenda kupiga mtindi sana na ni mtu ambaye ni mzembe, na ni jambo ambalo Mishi anakasirikia ama analalamikia. Anasema kwamba huyu Mambula ni mlevi. Anamshauri Mambula aweze kwenda kwa wale ambao wanamnunulia vinywaji wampe pesa agharabu aweze kununua unga au maji hapa nyumbani. Anasema wasiwe tu wanamsaidia katika kununua vileo, basi wamsaidia hata hela aje anunue unga au nyumbani. Lakini Mambula anasema kwamba kileo kinamsaidia aghalabu ili kuweza kuhimili maswali magumu ya mke wake. Kwa mfano ukisoma katika ukurasa wa 16 pale anasema mimi nina maswali magumu. Sasa ni Mishi anamuuliza mimi nina maswali magumu. Mambula anasema wewe na watoto ambao pia umewafunza maneno magumu na maswali magumu kuniuliza. Sasa hilo ndilo linalosababisha mimi niweze kwenda kunywa tembo pale ama kulewa, kwa sababu nyinyi mna maswali magumu ambao mnaniuliza kila wakati. Mambula pia anamlaumu mkewe kwa kuwafundisha watoto wawe wakiuliza maswali magumu, maswali ambayo huyu Mwambula tuseme hana jawabu na maswali hayo. Pia tunaona mwangaza unapofifia, Mambula anasema kwamba wataongeza utawala ama utawala utaongeza gharama ya umeme. Ni jambo ambalo linalojitokeza hapo. Anasema kwamba maisha katika Madogo Poromoko ni magumu sana. Kwa mfano ukisoma ukurasa wa 17 maelezo ya Mishi yanaonyesha kwamba maisha katika Madogo Poromoko ni magumu sana. Anasema mazoea ni taabu, bado mpaka leo hazijatoka ndoto za kuishi huko kwenye maisha ya kizungu. Haelewi kuwa tuko katika Madogo Poromoka. Aha, anasema maisha hapo katika maeneo ya Madongo Poromoka ni maisha magumu sana, na kwamba itabidi wajitahidi. Na Mishi analia kutokana na maneno ya Mambula, maneno ambayo yanamkasirisha sana. Tunaona kwamba analia na mwandishi anaonyesha maneno yalivyomdunga kama mkuki. Kwa mfano katika ukurasa wa 19 hapo anasema maneno ya huyu Mambula yamemdunga kama mkuki.
Na Mishi anadungwa moyoni, ila Mambula anasema Mishi hafi kwa mkuki. Ehe, anamtaja Mishi kama shujaa wa kweli. Sehemu hiyo anasema kwamba Mishi ametulia, Mambula ananyanyuka kwa hadhira. Anafikiri ni mimi niliyerusha mkuki. Haki sijawahi hata kumkaribia kiasi cha kuushika mkononi. Nilijua tu kuwa bado watakufuma, lakini sikutaka kuwaambia wapendwa wangu kuwa nina wasiwasi na maisha yetu, wangepatwa na kiwewe. Alafu anasema kumbe hufi kwa mkuki, shujaa kweli, anasema huku akicheka. Na tunaona pia Mishi anacheka, lakini anaumia, kumaanisha hapa ni mwandishi anatumia hii mbinu ya kuhakikisha kwamba anapitisha ujumbe wake kwa njia tofauti hiyo. Na tunaona kwamba pia Mambula anamsaidia Mishi, huku Mishi akimkumbusha kwamba ni yule yule hata ingawa misuli yake imeanza kujikunja. Mambula pia anamkumbusha Mishi kwamba leo ni zao la jana na kwamba tusipuuze jana, vidonda vya jana ndivyo makovu ya leo. Ni jambo ambalo analizungumzia. Mambula anasema leo imepita, lakini tusikubali kujinamia kama mimea iliyonyeshewa kididia. Badala yake tujikunyate pamoja kama vifaranga yatima walionyeshewa. Usisahau kuwa tumaini letu lipo katika ndoto inayokuja. Kwa hivyo ni Mambula anazungumza hapa, anasema sasa tusubiri kuona iwapo ndoto hiyo itatimia, ingawa hatuna hakika itabisha lini au hata kama itawahi fika. Ni mazungumzo ambayo yanaendelea hapa kati ya Mambula na huyu Mishi. Anamkumbusha Mishi wasijali na wasikubali kujiinamia, kwa sababu wakijinamia hivyo watakuwa basi wanapoteza ama watakuwa wanapitisha ujumbe ama hawatakuwa wanasaidia jamii ambazo zitakuja baadaye. Kumbuka Mambula na Mishi wana mtoto kwa jina Ndama na kuna jamii zingine nyingi ambazo zina watoto wao. Kwa hivyo lazima wajikaze ili kizazi kijacho kiweze kupata sehemu ambacho wataweza kunufaika. Lakini pia tunaona no, sehemu hii inakamilika. Tunaona Mambula anakuja usiku wa manane na anadai kwamba amekuwa kwa kikao cha wazee, ila amekuwa na shughuli za kupiga mtindi, tunaelewa hivyo. Na tunaona pia kwamba mwangaza unafifia, swala ambalo linasababisha wao kutumia mshumaa, na ni mambo ambayo kwa kweli wanalaumu utawala. Ni katika hali ya kumalizia onyesho hilo, kwa hivyo wanalaumu utawala. Kumbuka haya ni baadhi ya maudhui. Kumbuka tusema maudhui ni mambo ambayo yanazungumziwa katika kazi ya fasihi. Tunaona kwamba kuna sehemu ya gharabu, matatizo ambayo yanakumba watu hapa na pale. Ni mambo ambayo mwandishi ameyatumia ili kuendeleza msuko ama kuendeleza mfuatano wa hadithi hii. Basi hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo, tuungane katika onyesho litakalofuata. Asanteni sana kwa muda wenu.